Kwa magoli 3-0. Ni dhahiri shahiri kile ambacho kilichotokea kilistahili ndani ya dakika 90.
Of course kilistahili na matokeo ndio yalivyokuwepo, wala hakuna shida yoyote. Namungo waliingia kwa ajili ya kufungwa na wamefungwa.
Namungo
Waliingia kwa ajili ya kufungwa na wamefungwa.
kila mmoja anaingia kwenye uwanja kwa ajili ya kuhitaji alama tatu muhimu. Mbona mnasema ameingia kwa kufungwa na amefungwa?
Kuna matukio ukiangalia unaona kabisa mtu anataka kufungwa. Kwa mfano kama ile tukio la ambalo ukiacha kadi nyekundu ambayo mimi binafsi sijui kwa nini lilitoka, lakini ukiangalia lile goli la ambalo Kapombe anavutwa unaona kabisa beki hata elewi nini anafanya. Unamvuta mtu ndani ya nini, unategemea nini? Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba walikuwa wanataka kufungwa na wamefungwa.
Tuichagize ile red card ambayo iliyotoka jana. Watu wengi sana ilizua taharuki na watu wengi kuna sitofahamu zilikuwa.
Taaluki ya nini sasa inazua?
Red card hujaona distraction yoyote pale.
Sasa lazima mpaka wewe uone. Sikilizeni jamani, ujue kuna wakati natakiwa muelewe football na kanuni na sheria za mpira. Umeelewa? Refa ndio mwamuzi wa mwisho. Umeelewa? Yeye ndio anaweza akatolea maelezo, afu sio kwako, kwenye mamlaka zilizomruhusu yeye achezeshe mpira. Yeye ndio ataenda kutolea maelezo kwamba kwa nini alitoa kadi nyekundu. Wewe na mimi hatujui na wala sio kazi yetu. Alafu kingine walitakiwa walalamike zaidi ni wale Namungo. Umeelewa? Wewe mwingine unapotoka huku unalalamika, mimi nakuwa nashindwa kuelewa. Namungo wenyewe wameridhika na wameendelea na mpira, mwisho wa siku wamepata walichokipata, lakini sijaona shida. Shida itakapotokea kwamba muamuzi akasema kwamba alitoa red card baada ya yule mchezaji kumchezea mtu rafu, ndio wewe utakuja kuuliza swali. Lakini mpaka sasa hivi mimi na wewe hatujui kwa nini kadi nyekundu ilitoka. Sasa tusianze kuhukumu mpaka tupate maelezo kutoka mamlaka ya soka kwamba ile red card ilitolewa kwa sababu gani. Lakini kwa sasa tuliache tulilivyo, yani tuamini kwamba ile ni red card na yale ni maamuzi. Alafu hata tukijadili maamuzi ya uwanjani huwa hayabadiliki sana sana. Refari labda atapewa adhabu. Sasa akishapewa adhabu yeye Namungo atakuwa amenufaika na nini?
Tunajenga.
Unajenga nini? Tujenge kabla kitu hakijatokea, sio baada ya kutokea ndio unazungumza. Mwisho wa siku pointi 3 zimeenda kwa Simba. Hata kama tukizungumza chochote hakuna utaratibu wa kupokonya pointi 3 za Simba ukampa Namungo. Yeah.
Refa alikuwa sahihi kwa maamuzi yote yale ndani ya uwanja.
Kwenye nini? Sasa mimi siwezi
Wewe si shabiki, uliangalia mechi na wewe mpira unaujua.
sasa mimi siwe, yani siko kwenye nafasi hiyo ya kusema kwamba refa alikuwa sahihi au sio sahihi. Mimi nilichokiangalia kwamba mpira umechezwa, Simba ameshinda, alishindaje wanajua wenyewe. Lakini mwisho wa siku usahihi wa refari mimi yani sina mafunzo ya refari, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuzungumza. Mimi nimeangalia mpira, nimeona magoli, timu imeshinda, imechukua pointi 3, ndio iko naweza kusema mimi.
Wanawapumulia pale, wamesalia alama 2.
Hakuna lugha ya kupumulia, sidhani kama iko sawa, lakini mwisho wa siku wao tumewazidi pointi 2 na michezo inaendelea, chochote kinaweza kutokea. Sio swala la kusema eti wanatupumulia. Kwenye ligi ya hatuko sisi na wao tu, ligi bado inaendelea, ni marathon, yoyote anaweza akapata nafasi.
Meja, tulizungumzia lile ambalo amelizungumzia wazee wa klabu ya soka Young Africans. Ni dhahiri shahiri kile ambacho amekizungumza kina sadiki na yale yaliyomo ya kwamba Simba Sports Club wanawachezea mechi zenu na wamewataka rai ya kwamba waache mavitendo hivyo mara moja, maana wazee kama wazee watakachokiamua ndicho kitakachokwenda kuwakumba wekundu wa Msimbazi Simba.
Ujue mpira wetu umekaa katika mambo ya masiala, utani na nini. Mimi nachukulia kama utani kwa sababu kama unataka ufanye jambo uweze ukatoa public. Yaani mimi nikitaka kukuloga wewe siwezi nikaja kusema jamani nitamloga fulani, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo ni namna mimi nachukulia kama namna fulani ya utani wa jadi, ndivyo. Hizi Simba na Yanga hakuna mtu anatamani apoteze mechi yoyote. Ukishapoteza mechi unatafuta sababu nyingine ambayo unaweza kuona wewe iko sawa, lakini sijaona kama wako serious sana, hapana. Mimi naona kama ni mambo ya utani wa jadi tu.
Huenda pengine ile kauli waliokuja nayo ya ubaya ubwela ndio inaweza kuwaumiza msimu huu.
Kwani shida iko wapi? Ujue kila mtu anatakiwa acheze mechi zake. Yaani Simba anatakiwa acheze mechi zake, Yanga acheze mechi zake. Ukiona watu wanakuja front wanazungumza hivyo, nimechukulia kama hali ya kiutani. Kwa sababu kama ni mashtaka ama tatizo, kuna mamlaka husika. Yaani wazee walitakiwa pengine labda waende TFF kama wana malalamiko, kama wana malalamiko kwa Jemedari Saidi wanatakiwa wamchukulie hatua, lakini kutoka public kuzungumza vile mimi nimechukulia kama ni hali fulani ya utani wa jadi. Hata kipindi cha ambacho sisi tumeshinda ile mechi na Simba, walikuja watu wakasema kwamba sio watamvisha nani sanda, wakafanyaje, ni mambo ya utani utani, mwisho wa siku maisha yanaendelea.
Hem, tuzungumzie kifootball, kauli ambayo ameizungumzia Jemedari Said ya kwamba mchezo wenu dhidi ya Singida Black Stars ni dhahiri kuna vitu ambavyo alivitarajia yeye kuviona Lakini hakwenda kuviona na hakuona sababu ya wachezaji wa Singida Black Stars kuto kuanza ndani ya kikosi cha kwanza. Matokeo yake alienda kuwachukua wachezaji ambao hawana fitness na utimamu kimwili, akaenda kuwapa mechi ngumu kama Young Africans. Ni kweli alichokizungumza mchambuzi mkubwa katika ardhi ya Tanzania Jemedari Saidi kinafana na kile alichokiona katika mchezo wenu dhidi ya Singida Black Stars?
Tatizo lilitokea kwa Jemedari ndio lilitokea jana. Anatakiwa kulalamika ni nani? Singida. Hata jana anatakiwa kulalamika ni Namungo. Unapomwona mtu mwingine anatoka nje afu analalamika jambo ambalo halimuhusu, unashindwa kuelewa nini nini nini. Swala la upangaji wa timu ni swala la kocha, si ndio? Ndio anapanga timu kulingana na mechi husika. Unampangiaje? Ukiangalia Singida mechi tatu nyuma wamefanya rotation ya kikosi. Hawajacheza, yani kwenye mechi tatu wamechezesha vikosi tofauti tofauti. Hili ni tatizo letu sana. Wakulalamika anatakiwa Singida alalamike kwamba wameonewa na Yanga. Hata jana Namungo ndio wanatakiwa waje waseme wameonewa na Simba. Unapotoka mtu mwingine unalalamika, unashindwa kuelewa huu mpira wetu umefikia wapi. Alafu tusifike huko, mwisho wa siku tutaharibu hii taswira, tunawaambia kwamba ligi yetu inashika nafasi ya 4. Kuna vitu vingine vya ovyo ovyo vinapita pita katikati. Alafu nyinyi waandishi hivi vitu ndio mna entertain sana.
Vipi
Hivi vitu vya ovyo ovyo, yani nyinyi mna entertain sana kwa sababu kuna wakati mnawahoji watu, umeelewa? Alafu yale mahojiano yenu sisi sijui ndio biashara yenu sijui na nini, lakini kiufupi nyinyi mnachangia sana kulidimiza soka la Tanzania.
Kivipi hapo?
Nisikilize vizuri. Hizi online TV ziko nyingi sana, lakini kuna watu ambao nyinyi mnawahoji wanachokizungumza kwenye media, wakati mwingine mpaka wanapata ukakasi kwamba je, hao waandishi wana weledi kweli, wameenda shule? Na kuna wakati ndio maana mnaambiwa wakati mwingine msome jamani. Umeelewa? Mnahoji vitu vya ambavyo havina hata maana yoyote. Mnataka kulisaidia soka. Kuna vile kwa mfano kama tukio la refari, nilitegemea nyinyi mtoke hapa muende mkawahoji bodi ya ligi, alafu mkawahoji wale wanaowapanga marefa, alafu mwatafutie marefari wanaochezesha sasa hivi na wastafu, muwahoji ili muweze kusaidia mpira. Sasa kama mkinioji mimi sio refari, mimi ni shabiki tu. Mnanioji habari za refari, mnanioji habari za mamlaka, mnaukosea mpira. Nyinyi waandishi mnaukosea mpira wa Tanzania. Swala la refa, mtafuteni Osman Kazi, mnamuuliza jamani, Osman Kazi, jana ulionaje? Hivi kile kitendo cha kupewa kadi nyekundu kikoje? Yeye atatoa utaalamu wa kirefari. Marefari ambao wanaochezesha nao mnauliza, unaweza ikawa changamoto, sio marefari.
Lakini kabla ya kwenda huko lazima tupate maoni ya wadau.
Maoni na maoni yanajenga ya wadau.
Sio maoni, huu ni uchonganishi. Unaponiuliza mimi kitu ambacho sio cha kitaalamu, unahitaji mimi nizungumze kitu ambacho sicho. Yaani kitu cha kitaalamu. Nyie mmefundishwa kubalance story. Umeelewa? Katika vitu ambavyo mmefundishwa kwenye uandishi wa habari ni kubalance story. Ukisikia Meja ameiba, unatakiwa ukamhoji aliyetoa mashtaka na yule Meja. Yaani sasa nyinyi mnahoji upande mmoja, mnatoji sisi tuseme mnatoji sisi wachambuzi pengine na mashabiki. Sasa mnakuwa mmepata nini?
Sanduku la maoni lipo.
Je, mnahoji na marefa?
Yaani ukiona ambako tunaanzia kwako ujue baadaye tunaenda huko.
Sijaona. Sasa ukitoka hapa sasa kwangu mimi mtafuteni refari. Sikiliza sasa.
Sio refari, bodi ya ligi.
Mnatafuta marefa, acha bodi ya ligi ndio wachezesha mpira.
Si kwenye kanuni tu,
Inaweza kuwa, ngoja kwanza. Marefari wanaweza wakawa wana sababu kwa nini wanacheza, kwa sababu haya malalamiko ni kila siku. Sasa ukiona malalamiko kila siku, halafu wao wanafanya matukio haya ya jurudia, inaweza kuwa labda kuna secret behind, yani kuna labda kuna jambo muulize marefa, inaweza kuwa labda hawalipwi. Umeelewa? Sasa nyinyi hamuulizi hao, mkiuliza bodi ya ligi itawaambia tu bana, hawa sisi tutawafungia.
kwa mujibu wa kanuni. Yaani sisi matukio ambayo tushayaona.
Kwamba
Kwa hiyo sisi kwa mujibu wa kanuni, ukiangalia kanuni ya 12 inazungumza kwamba lugha chafu na lugha ambazo hazistahiki katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania moja kwa moja zitamfanya mchezaji kufungiwa baadhi ya mechi kadhaa. Sheria namba 12 ya mpira wa miguu Tanzania. Na bodi ya ligi pia na yenyewe inazungumza hivyo katika zile sheria 17, hiyo ni sheria ya 12.
okay, hiyo sheria 12. Hebu nieleze sheria gani inayomruhusu mtu alalamike? Ipo kwenye nanili hizo kanuni?
Sheria
Yaani kwa mfano timu imedhulumiwa labda haki yake, haijachezeshwa fair. Kuna sheria, yani kuna kanuni ya kulalamika timu.
yapo, unapeleka maoni kwenye bodi ya ligi.
Maoni.
Okay, angalia kwa mfano jana wakati mechi imeisha, wakati anafanywa mahojiano nani Juma Mgunda anakuambiaje, mimi siwezi kulalamikia marefa, lakini refa achezeshe anavyotaka. Umeelewa? Maana yake anaogopa kuzungumza lolote wakati kashazungumza. Yaani anaogopa kulalamika wakati kashalalamika.
Kuna sheria inambana. Kuna sheria inambana.
Sasa hiyo sheria ya kumbana ndiyo inayovuruga au utaratibu wote.
Kwa sababu gani? Ingekuwa sheria kwamba inapotokea tatizo watu wanalalamika sehemu na inafanyiwa nani kazi, hawa marefari wasingefanya hivyo. Hata pia hizo adhabu ambazo marefari wanapewa bado zinaonekana ni ndogo, na ndio maana kuna kujirudia rudia. Kwa hiyo tusaidie huu mpira, umeelewa? Kwa kufuatilia sehemu husika. Unaponioji mimi Meja, refari jana alichezeshaje? Unataka nitakujibu kishabiki bwana, alizingua kwa sababu mimi labda nashabikia Yanga. Ili kama lengo ni kusaidia mpira, nendeni kwenye vyombo husika, watafuteni marefa, muwaulize wenyewe binafsi. Yaani mfanyie kama unavyonifanyia interview mimi, mtafute refa, muulize changamoto wanazokutana nazo kwenye mechi. Inaweza kuwa wao wana majibu.
Meja, tunaanzia.